Bahati mbaya jamaa akamkata sikio. Ukiangalia hivi vijana wakorofi wanakimbia na mapanga na visu. Mpenzi msikilizaji, iko wakati vichwa vyetu vinajaa. Pindi unaona imefika mahali hakiwezi chukua zaidi, basi unapaondoka pale. Kitu ninachoongelea siku ya leo ni malimbikizi ya mawazo. Tunajaza mawazo ya vitu vyote vile ambavyo tunaona si sawa. Vile vile pia ni jukumu lako kuangalia malimbikizi ya mawazo yamekufikisha wapi. Viko vitu hatuwezi kuepukana navyo hapa duniani, na kimoja ni malimbikizi ya mawazo. Yako mambo ambayo kivyovyote vile utakumbana nayo, mengine yako ya kukufurahisha ambayo yanaenda katika njia nzuri na yanaisha, mengine si ya kupendeza, yanaenda katika njia iliyo na changamoto nyingi, na pia vile vile unapata jawabu ama unatatua, yanaisha pia. Lakini yako mengine ambayo yanakuwa makubwa kidogo ama yanakuzidi, yale basi yanakukwamilia, unapata yanalimbikizana pahali, na pindi yanapozidi kuja mawazo ya namna hiyo, basi inamaanisha kuwa unazidi kujaa, na kiko kipimo ambacho ukijaa ukipitisha, basi hauna budi hata wewe pia utalipuka kichwa. Ni vipi na ni yapi hayo yanakuja ambao tunaweza kuyamiliki vipi, kuyapokea vipi, kuyatatua kivipi? Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, tuandamane tupate kujua malimbikizi haya ya mawazo yanapotufikia ni yapi ambao sisi tunastahili kufanya. Mwanzo kabisa, inatakana sisi wenyewe tujiulize na tuweze pia kuorodhesha mambo yale yote ambayo tunahusika nayo, na tuone ni lipi la muhimu la kuzingatiwa na lipi hatufai kuzingatia, kwa sababu unaweza fika mahali ukapata mtu anakuambia na malimbikizi ya mawazo, lakini ukijaribu kuyaangalia moja baada ya nyingine, unaona hata hastahili kulalamika, lakini kwa sababu hakuweza kuelewa akayaratibisha vile inavyopaswa kulingana na maisha yake ama na matakwa yake ama na mazingira yake, unapata mtu anajipata anabeba kila kitu, ambapo mwishowe huja akamlemea na akamfanya akajipata katika hali ile tatanishi. Kila mtu ana falsafa zake, lakini hutakiwi kujisaliti. Vile ni kusema, utapata mtu anachukulia vitu ambavyo vilikuwa vyepesi kuviachilia, unapata pia anavichanganya ndani. Kuna vile ambavyo ni vya muhimu kwako, ambavyo vinahusu maisha yako, vinahusu maisha ya jamii yako, vinahusu kuendelea kwenyu, ama vinahusu kutatua kitu ambacho kimekwama ili maisha yenu yapate kuendelea. Vivyo ndivyo vitu ambavyo unafaa kuvizingatia zaidi. Lakini utapata mengine ni mepesi, lakini mtu anajaribu pia kuvishikilia. Vitu kama mtu amekuudhi, mtu amekuongelea vibaya, mtu amekutusi, na yale ni maneno tu ambayo ama mawazo ambayo mtu anajaribu kuyatoa ili kujifurahisha nafsi yake. Lakini wewe hapo ulipo unajipata pia hivyo unavibeba, unavichanganya na yale ya muhimu, alafu yanaonekana mengi yanakulemea, ilhali ulikuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kuachilia. Lakini sio kila kitu kinachokuja basi unakichukua na kukizingatia. Kunayo mambo mengine unaachilia. Vile vile iko wakati unapata tayari uko na mambo mengi ndani yako ambayo hujapata jawabu. Basi ukiwa uko katika wakati huo, hufai kuendelea kuongeza mengine na mengine, ingawaje pia yanakaa ama yanafanana kuwa ya muhimu, lakini unachotakiwa kufanya kwanza ni kusuluhisha yale ambayo yako ndani ya kikapu. Pindi utakapomaliza, basi utafuata yale mengine. Lakini ukisema unataka kusuluhisha kila kitu kwa wakati mmoja, basi ndugu yangu, dadangu, utapasuka msamba. Malimbikizi ya mawazo si ya kuchukulia mzaha, yanaweza kukudhuru hata kiafya. Utafanya moyo wako upige zaidi na upate hata zile Tunaita shinikizo za damu. Kitu kilichoko ni vile mambo yanavyosonga, yaorodheshe. Usikubali kila kitu kiingie kikutatize mawazo yako. Chuja vizuri yote yanayokufikia, na usipende pia kujihusisha na kila kitu ama kila mahali. Basi wewe tu unataka mpaka uingie ndani. Unavyojifanyia hivyo, basi unaenda kukumbana na mengine ambayo yatakuudhi, unaenda kukumbana na mengine ambayo yatahitaji wewe kujinasua katika hali zile. Lakini ungelijiepusha ama ungelikaa kando kidogo, basi utapata una nafuu. Kwa hivyo malimbikizi mengine ni mwiba wa kujidunga. Basi kiko kisa kimoja cha kalameni mmoja alikuwa akifanya kazi katika shirika fulani hapa mjini. Alikuwa akiishi chini huko mitaa ya maporomoko. Aliingia kazi kama kawaida asubuhi, kachapa, kafika jioni kamaliza. Kaaga wenzake waliokuwa wanaingia kwa zamu, naye akatoka, kaelekea makwao. Alipofika kule, basi akapata mke wake amemwandalia mapochopocho. Jamaa kama kawaida akaingia akajinadhifisha, akarudi akakaa pale sebuleni, akapewa kile chakula, piga chini chote, kashiba, alafu kakaa yombo kwenye kiti. Bahati mzuri ama bahati mbaya akasikia mayowe nje. Alipoona zile kelele ni kama zimezidi, naye akajitoa kifua wazi, kasimama pale, kaangalia kushoto kulia, kasongea mbele kidogo. Bahati mbaya jamaa akamkata sikio. Kiangalia hivi vijana wakorofi wanakimbia na mapanga na visu. Kabaki akilia, ameloa damu, narudi ndani. Basi juhudi na itihadi na jihadi za kumpeleka hospitali zikawa pale, akapelekwa, kashonwa masikio yake, lakini kovu analo, alama kubwa sana. Sasa jiulize, ni nini kilimtoa nje? Wewe umesikia tu kelele kidogo nje, umekimbia nje, umefuata nini? Saa zingine tujiangalie sana. Kuna mambo si lazima kila kitu kione, si lazima kila kitu kifikie, si lazima kila kitu uwe na ushahidi nacho. Kuna mengine jiepushe nayo. Kelele zilizo nje za kuhusu nini wewe uliye ndani, na si mtu wako anayelia pale. Kaa ndani kwako, epuka, usijaze jaze mambo mengi ndani ya kichwa chako, usipendelee kuona kila kitu. Vitu vingine jiepushe navyo, jiweke kando. Pia kiukweli ni kuwa sote tuko na uwezo tofauti tofauti wa kuweza kuhimili malimbikizi ya mawazo. Hivyo ni kusema kuwa wewe unaweza kuhimili malimbikizi mengi sana, na mwingine unapata jambo kidogo tu likimgusa, basi amefika mwisho na analipuka. Hivyo inamaanisha kuwa uwezo wetu uko tofauti. Pia wakati mwingine tunajilimbikizia mawazo kupitia kwa mdomo wetu. Unapata umesikia jambo, umeenda kulitoa katika hali ambayo si ya kweli, ama umeliongea pia mahali ambapo hapastahili, alafu mambo yale yanaanza kukuzonga. Huo unaitwa mwiba wa kujidunga pia. Lakini Waswahili wanasema ukisikia jambo, usiposema jambo, hufikwi na jambo ama hufikwi na neno. Hiyo inamaanisha kuwa lau ungechagua kunyamaza, basi hakuna chochote kingelikufika. Lakini kwa kuwa wewe ulisikia tu kidogo, basi ukabebana nayo, ukaenda kuyaweka katika mahali ambapo si sawa, ama kwa jamii ambayo si sawa, ama watu ambao si sawa, mambo yale yakarudi na yakarudi katika njia nyingine, utajipata basi pale uko na majibu ya kujibu, na vile vile pia utakuwa umewasha moto ambaye haukuwa lazima uwake, lakini kwa sababu ya mdomo wako, basi moto ndio huo, hauzimiki. Mawazo chungu nzima. Yote haya Kwa sababu umejitakia mwenyewe. Wakati mwingine unazongwa na mambo madogo sana. Kwa mfano, unaweza kuwa uko katika sehemu za kazi na pale ni mambo tu ya wivu ule wa kawaida wa kikazi. Pia unaweza kuwa unafanya biashara vile vile, pia unapata ni kawivu tu kadogo, kwa sababu kuna vile ambavyo umesonga mbele kidogo kuliko mmoja, ama biashara yako imenawiri. Basi unapata mtu anakusema katika njia nyingine, na wewe unachukua fursa hiyo kuanza kujibizana naye. Basi majibizano yale yakiendelea, utapata pia unajijaza maneno ambayo hayastahili, mambo ambayo ungeepukana nayo. Si kila kitu kinachosemwa unafaa kukijibu. Unapojiingiza na kuanza kukijibu, kwanza inamaanisha unatoshana na hao ambao wanajibizana na wewe. Pili, unaweza kuwa hata chini yao kwa sababu washakupata, walikuchokoza kidogo na wewe ukaingia kwa mtego wao. Hivyo basi inatupasa tuepukane na wale walio na wivu nasi. Basi nikimalizia, ningesema pia wewe mpenzi msikilizaji, wacha wivu, wacha wivu, nichapie like hapo na comment ili nipate nafasi ya kukurudishia shukrani. Asante.